Kama kawaida, saa kama hizi tunatulia hapa mkaoni, tunajadili masuala mbalimbali ambayo unajua yanakuathiri wewe, yanamwathiri mwingine katika jamii yetu. Na hii leo tunajadili mziki, dini na siasa. Mziki, dini na siasa. Je, kwa nini wanamziki haswa wa dini waamue kutafuta nyimbo hapa na pale za kuweza kusifu vyama, kusifu wagombezi wa kisiasa? Tutakuwa na mjadala pevu kabisa hapa kwenye Kimasomaso. Kwanza pata vidokezo.
Kupigia kura Jubilee Party.
Mwanamuziki wa dini Ben Githae azua mdahalo kwa kutoa kibao chake cha Jubilee tano tena. Kwa nini?
Sio vizuri sababu huwa wanapoteza mafans sana.
Wakenya watoa hisia zao mahuluti kutokana na wanamuziki wa Injili kutumia vipawa vyao kwenye kampeni za kisiasa. Kwenye mada muziki na siasa. Na katika kimbwanga cha wiki, ajuza wa umri wa miaka 75 washtua wasichana wadogo kwa kuwaonyesha umahiri wa kupiga densi. Utamweza? Naam, asante sana mtazamaji, bila shaka ndo mambo yatakavyokuwa kwenye kipindi kizima, kwa hivyo huna sababu ya kuondoka. Na naona tuwafahamu wageni wetu hii leo ni akina nani. Tuko na Ben Githae. Ben Githae ambaye ni mwanamuziki wa nyimbo za Kikristo, alianza muziki mwaka 1995. Iwapo tunaweza kupata picha zile pale katika kiwambo chetu zipo, na mwelekezo wangu anasema anaziangalia ili uweze kuona. Alafu vile vile Ben Githae ambaye alitoa nyimbo nzuri sana zikatia fora, wimbo mmoja ukiwa ni Timiza Maono, kuna mwingine ulikuwa unajulikana kama Tabia Mbaya, alafu na ile ya Ulianza na Roho ama Mlianza na Roho Mnamalizia na Mwili kwa Nini. Wimbo huu ambao uliweza kupata tuzo ukashinda katika Kisima Awards ama tuzo za Kisima, atakuwa anatuimbia manake tayari ashaingia ndani ya nyumba. Kibao chake kipya Uhuru Ruto tano tena pia kinatia fora mwezi mmoja uliopita tangu akitoe. Haya, Askofu Timothy Njoya pia atakuwa studioni, tuko naye hapa kama mgeni wetu, askofu wa PCEA kwa miaka 50 sasa tangu kutiwa mafuta amefanya kazi hii ya kuweza kulinda kondoo wa Mungu. Amepigania mfumo wa vyama vingi nchini na anajulikana sana kama mwanaharakati hata wa katiba mpya hii ambayo tuko nayo, bila kumsahau Dani Mgera ambaye ni mwana saikolojia Mlumbi na mwanzilishi vile vile msimamizi wa kituo cha Ulumbi cha The African Center for Public Speaking. Yuko hapa vile vile. Dan atakuwa anafanya mambo kwenye hii. Hebu tusikie kibao cha Ben Githae ili uweze kumkumbuka iwapo umemsahau, alafu tuingie kwenye Kimasomaso rasmi.
Maono yangu timiza. Niliota ndoto usiku, nikaona nchi yetu ikiwa na amani tele, upendo na pia umoja. Asubuhi nilipoamka, nikapata watu wanachuki, wapigana wanauana. Mungu wangu nakulilia, timiza, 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 timiza maono yangu, timiza, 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 timiza maono yangu, timiza. Niliota ndoto usiku, nikaona wanasiasa wakikaa chini waongee, nchi yetu kuwe na amani. Asubuhi nikasikia
Wanagawana mamlaka, Mungu wangu nakulilia, uelewano udumishwe.
Naam, asante sana mtazamaji, ni Ben Githae yuko hapa. Tumeanza na kibao chake cha Zama, lakini vile vipya Ataweza kutuimbia mwenyewe, yuko hapa ndani ya nyumba na kwa wimbo wake Ben Githae. Mbali na huyo, kwa siku za hivi karibuni tumeona wanamuziki mbalimbali wakichukua fursa, hatua ya kuweza kutunga nyimbo za kusifu labda vyama ama wanasiasa wanaowaenzi, wanamuziki ambao si wa dini na vile vile wale ambao wanaimba muziki wa dini kama Ben Githae. Hebu tupate kisa hiki ambacho ni historia fupi ama makala fupi ya wanamuziki wote ambao wamejitosa kwenye ulingo huu wakati huu wa siasa. Tazama kisa.
Sababu nyingi kupigia kura Jubilee Party.
Ben Githae na Helena Ken ni wanamuziki wa nyimbo za Kikristu ambao nyakati hizi wamegonga vichwa vya habari kwa kuhusika na siasa za vyama maarufu zaidi nchini.
Wakenya twasema.
Ben Githae alijulikana zaidi kwa wimbo wake wa kuanza na roho na kumalizia na mwili. Na kana kwamba matamshi yake yamemwandama, wengi wanahoji kuwa Ben anamalizia na mwili kivipi? Wimbo mpya aliotoa takriban miezi miwili iliyopita ukiaminika kuwa jibu kwa Onyi Jalamo aliyeimba wimbo Tibim. Ben anawamiminia sifa kedekede Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto pamoja na chama chao cha Jubilee. Ametaja sababu zake katika wimbo wake wa kumtaka Uhuru Kenyatta ndani tena.
Ndani, ndani, ndani.
Lakini swali ni je, wafuasi wanaomwenzi Githae kidini wanahisi vipi kuhusiana na suala zima la siasa na dini?
Yenyewe kuimba ngoma ya Jubilee, kama yeye ni gospel artist, anafaa encourage Kenyans, si akuwe political sana kwa mtu mmoja. Anafaa tu encourage sisi wote ku preach peace. Anafaa asikuwe biased ati yako kwa Jubilee ama NASA. Yeye ni gospel artist.
Ni kama ametoka kwa injili, yeye ni kama anaona pesa. Kuna watu hutumiaga kama injili kama sanaa, pesa. Sasa yeye yetu ni siwezi kubaliana na yeye, hajafanya vizuri.
Mi naona si vibaya kwa sababu hata wao ni watu na wanatafuta pesa. Hata wewe ukapata deal kaa hiyo, lazima ukubali uende utafute pesa. Manze hii economy si poa hii Kenya.
Musicians wanafaa ku keep up na current affairs, like say any time ya politics and like wakitengeza ngoma kuhusu politics, I think nini it's just good.
Na je, msimamo huu wa Githae kwa Jubilee unaathiri vipi uhusiano wake na wafuasi wake wa mirengo tofauti ya siasa?
Ni mwaka wa urejesho.
Helena Ken aliyekuwa na bahati ya mtende, wimbo wake ulipopokelewa na mikono miwili na muungano wa NASA, mambo yabadilika. Na kwake yeye yakabadilika kweli. Kila hatua wananasa wanayoipiga, Helena Ken yumo ndani.
Naona mambo yakibadilika.
Hivi majuzi akiwafungulia uwanja wananasa katika hafla ya kuzindua muungano wao.
Mambo yakibadilika.
Baada ya ndovu wawili kushindana kunya, sasa wengine wa pande zote mbili kuu za kisiasa wamejitokeza wazi kuwasifu viongozi wao. Wanamuziki wa kidini na wasiokuwa wa kidini wakisifu hadharani wagombeaji na vyama wanavyovienzi.
NASA, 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 NASA.
Onyi Jalamo na wimbo wa Tibim akiaminika kuwa mwanzilishi wa mchezo huu katika uga wa muziki na siasa mwaka huu. Doris Cheptanui na wimbo wake wa NASA Kalenjin Song.
Hassan Joho back, Jeffa Kingi back.
Raila Njoho Hit Song
Niambie Uhuru Kenyatta aendelee na kazi.
na DJ Kwon JB wimbo wake kwa Uhuru Kenyatta. Itakumbukwa pia mwanamuziki Bahati aliwahi kupata bahati ya kukalia kiti cha Rais Uhuru Kenyatta katika harakati za kuwatumbuiza wananchi katika hafla ya kisiasa.
Rijinyima nipate, ukutaka nikose.
Maswali ibuka ni je, wanamuziki hawa wana azma ipi wanapotunga na kuimba nyimbo kama hizi? Kuna sababu kadha wa kadha zinazokisiwa kuwa msukumo wa wanamuziki kujipenyeza siasani kinyemela, hususan wakati huu ambapo uchaguzi mkuu umekaribia. Suala la fedha au kazi, ile hali ya kutafuta umaarufu ama kujipendekeza kwa wakuu wa vyama, na hali ya wanamuziki hao kuonyesha uaminifu wao kwa kabila ama viongozi wao haliwezi kutupiliwa mbali pia. Lakini je, ni sababu zipi hasa zinazosababisha wanamuziki hawa haswa wa Injili wakati kama huu kujihusisha na wanasiasa? Mdahalo upo. Mwanaidi Bakari, KTN News.
Mdahalo upo na uko hapa kweli. Karibu sana Ben Githae, Dan Mugera na Askofu Timothy Njoya katika mjadala huu muziki, dini na siasa.
Asante.
Naam, Ben, tumesikia matamshi pale ya wafuasi wako labda ama wafuasi wa nyimbo zako. Je, ni kweli unamjibu huyu bwana Onyi katika kibao chake cha NASA? NASA ulikuwa mjibu yeye kibao chako hichi?
Hapana, sikuwa na mjibu. In fact hiyo wimbo nilikuwa tu naijua na nilijua ina sifu NASA. But kwa wale ambao wananijua sana, mimi nimekuwa nikisupport Uhuru Muigai Kenyatta tangu 2011.
Naam.
Na wakati huo ndio walikuwa wanazunguka kwa ile maombi walikuwa wanaenda kama wanajitayarisha kwenda Hague. Na wimbo wangu ambao ulikuwa umehit sana wa Kikuyu, Maya nĩ mabataro makwa, ilikuwa theme song kwa maombi yao ile walikuwa wanazunguka. Na hapo ndipo wakanitafuta wakaniuliza, tumekuwa tukicheza huu wimbo wako kwa maombi, unaweza kuwa unakuja unatujoin, badala ati tunaweka CD pale inacheza kwa mikutano hiyo ya maombi, ukuwe unaomba kabla sasa wale wachungaji wanaingia, tunaanza maombi. Na mimi nikaitikia. Hapo ndipo sasa tunaongea mambo ya 2011.
Naam.
Na 2012 sasa wakaingia kwa mambo sasa ya campaign caravan zao. Wakaniambia juu tumekuwa tukizunguka na wewe kwa maombi, si saa hii sasa tukue tunazunguka tu. Na sikuwa peke yangu, tulikuwa na wanamuziki wengine wa gospel kina Shiru wa GP na wengine, na wale wakina wa secular kina Jaguar sasa wameingia kwa siasa, akina Ringtone, na tukaenda kusupport Uhuru na akashinda.
Naam.
So after sasa kumaliza hiyo kitu na wakaingia kwa siasa, mimi nilipata tu nikiwa nimesimama tu na Uhuru.
Naam.
Na sasa wakati hii siasa sasa imeanza,
Hii sasa.
ndipo sasa tukaulizwa ni nini sasa ni support ni nini unaweza sasa fanyia Jubilee kama vile tulitumia wimbo wako 2012 kwa mafataro, si ujaribu ni nini tunaweza fanya this time round.
Wa mafataro.
Na mimi kwa ile artistic mind ambayo niko naye, nikaona mimi nitachukua zile mambo Jubilee wamefanya nitengeneze wimbo.
Tengeneze wimbo. Kwa hivyo hukujibu NASA, NASA.
Sikuwa ati na any intention ya kujibu NASA, NASA, NASA.
Wewe ulikuwa unatungia mtu naimunga mkono.
Tena nimalize kabla naona amejitayarisha. Sikuwa na idea hiyo song itafika mahali imefika sasa, ikuwe ni a very big song na ionekane sasa imekuja kama imekuja kupinga NASA, NASA.
Naam.
Sikuwa na idea.
Ama kupigia debe Jubilee.
Sikuwa na idea itakuwa so big.
Shikilia hapo hapo.
Kwanza nilikuwa nimeiweka kwa CD zangu zingine, kwa album, nikaiweka tu hapo, ikachomoka.
Ehe. Ya nyimbo zingine. Shikilia hapo hapo. Kabla kuja kwako Dan, wacha tumlete Askofu Timothy Njoya. Je, unaonaje askofu, wanamuziki wetu wa dini wanachukua mwelekeo ulio sawa ama wanatupotosha?
Asante sana. Hebu niseme waimbaji wote ni kama wanyama wale wengine. Kama nyenze ni ile cricket ama shura.
Naam.
Wao wanaimba nyimbo kwa mambo kama kwa kupeleka ujumbe, kupitisha ujumbe kama wa kusitua. Wakiwa na wale wanyenze wanaimba nyimbo zao, unasikia ile cricket. Nyimbo ile kubwa sana ni ya kusitua wanaume wengine wasikaribie wanawake.
Karibu na wao.
Awe wewe ndiye juu kama wanyama wengine kama ng'ombe, wanapigana, simba, lakini hawa ni sauti yao ile ya kustua.
Simba.
Ikiwa ni sauti kubwa, anakaribiwa na wanawake, lakini wanaume wanastuka, wanaenda, wanakimbia.
Naam.
Hiyo ni political. Ni wanaiba na sauti ya siasa, na ile siasa yao ni ya kufutia wanawake na kupigana na wanaume.
Wanaume.
Ile ingine ni kufutia tu, kuburudisha. Ile ingine political ni kufutia na kustua.
Mhm.
Kuna ingine ya kuburudisha. Wote wanaume wanaimba nyimbo za kuburudisha na kutuliza. Ni kama ni psychologists ama ni mapasta wanafanya hiyo yote, ni kidini.
Naam. Mhm.
Hata wanyama wa dini. Wale ingine ni si kuburudisha, ni kuimba tu kwa yeye mwenye, kwa sababu hiyo ni unyama wake.
Ule unyama wake ndani yake.
Hiyo ni unyama wake ndani yake. Na ninasema kwamba kile kibaya si kwamba sasa tukiwa binadamu tunaimba wimbo wa politics ama wa dini ama wa kutuliza, kuleta amani.
Mm.
Kile kiko ni biashara. Kufanya hiyo ni kama ni bidhaa.
Mhm.
Kufanya music ni bidhaa yako, kama mandizi ama ni viazi, ni bidhaa zako za biashara.
Naam. Bidhaa yako ya biashara.
Na biashara hii mimi sitaki kuona wao mtu akiimba kanisani aseme na nina CD yangu uje pale ununue nje, kwa sababu anakuja na nyimbo za Mungu ikawa ndio bidhaa yake za biashara.
Mm.
Na si kusema biashara ni baya, lakini kanisa nasema sipata, na akifanya music yake na ujumbe ni kusupport wenye siasa.
Mm. Mm. Askofu, pengine nikuchachawize kidogo ama nikukatize kidogo.
Yeah.
Wewe ni kiongozi wa dini na tunafahamu kwamba kulingana na maandiko na vile vile mienendo ya dini, sote tumeunganishwa na kitu kimoja.
Yeah, ndio.
Wote wanajua ni damu ya Kristo ama kulingana na matendo yetu sote. Je, wakati wanamuziki kwa mfano kama Ben Githae, pia tumeona Helena Ken wimbo wake unatumika pale katika siasa, wanapotumika katika, maanake huwezi tumika kwa mirengo yote, kama ni NASA ni NASA, Jubilee ni Jubilee. Je, wale wafuasi wao wanaweza kufikiria vipi kuwahusu?
Ni hivyo nilisema hiyo ni kufutia watu wafuate yule mwenye siasa na kustua wengine, kama wakati wa Mau Mau nyimbo ziliimbwa za kutaja majina kutukana wazungu, na hata sasa zinaimbwa.
Naam. Naam.
Niliona mwingine akiimba nyimbo za kutukana, za kutukana na kutisha wadui wao.
Mhm. Mhm.
Kwa hata wanyama anafanya hiyo.
Naam.
Simba anafanya asitue wengine, lakini na ite na akafanya sauti kidogo aite wanawake.
Naam.
Nyimbo ikiwa ni watu ama ni wanyama wanatumia kwa siasa.
Mm.
Kile ninasema kipo sauti, kimo tofauti.
Mhm. Mm.
Hafanyi siasa aibe ile tunaimba natural kwa vile miumbile yake.
Mhm. Mm.
Anafanya ile afuatie, apewe pesa, anastua na kufutia apewe ni soko. Hiyo ni bidhaa. Anauza ile music yake.
Naam.
Na ile music anauza iwe bidhaa. Aweza akapelekwa pale yeye hangewetaka kuenda.
Mm.
Anashawishwa na pesa akuenda mbele, hata akiwa ni mtu wa dini kusema maneno hangetamka amba kuyasema, angekuwa hakupewa pesa.
An Mm.
Unaelewa?
Kwa hivyo ile pesa inakuwa ni msukumo wake.
Kufanya ile nyimbo zake ni bidhaa kama mandizi ama biashara ingine.
Mm. Naam, naam.
Ndipo kunampeleka aweza akawa ni mtu wa dini anapenda Bwana Yesu sana, ameokoka, aweza kusema mambo kinyume cha kuokoka, kwa sababu ule kuimba kwake si kustua tu, lakini
Mm. Anavuta, anataka kuvuta.
lazima azidi wengine ili alipwe pesa mingi, mingi kuliko wengine.
Kuliko wengine. Wacha tulete mshauri Dana.
Ndio.
Msimamo wako ukoje?
Msimamo wangu Lofty, huu bwana nyimbo yake ameimba pale vizuri, akasema kwamba na sitaki kumhukumu.
Mm.
Unajua kila mtu ana mienendo yake na uamuzi wake.
Naam.
Ulianza na roho ukamaliza na mwili. Ukasikia vile mtangazaji vile alivyosema pale.
Alikuwa anahoji mtangazaji.
Alikuwa anahoji mtangazaji. Nyimbo yake ya Mavataro, nimemfuatilia sana, nimefuatilia sana Ben. Nyimbo yake ya Mavataro hakuimba kwa sababu alijua kuna maombi ya ICC. Aliimba alafu ikatokea Mungu akaitumia ile nyimbo kumuinua. Pata bwana, ile nyimbo alikuwa ameelekeza kwa Mungu. Mungu akaitumia ile nyimbo kumuinua. Hivi sasa ubwana abadilika kabisa, yuatuambia mambo ya Uhuru na Ruto. Unajua mziki ni kifaa kimoja powerful sana, kina nguvu sana ya kuwaathiri watu. Na sasa kama wewe umefanya uamuzi ya kwamba unataka kumwimbia Mungu, unaona?
Alafu uje ubadilike kabisa, uanze kuimba sasa kisiasa, ama kuimbia sasa. Unajua hatutawasikia waimbaji wa Kenya hata siku moja kukiwa na visa vya ufisadi wakitunga nyimbo against ufisadi hapa Kenya, wawe ni wa kidini wawe ni wa secular, hatuoni, ni wachache sana wale.
Naam.
Kukitokea mauaji ama mambo yakifanyika ambayo hayastahili hapa Kenya, hawatumii kile kipawa chao kutoa ile sauti. Lakini sasa hapa leo mnakuja kutusifia watu na wewe unajulikana kwamba hapo sasa ndio sasa unapata kwamba kitumbua umekitia mchanga. Kitumbua umekitia mchanga. Na hapo ndio sasa lazima tuelewe historia ya muziki. Na wewe. Mobutu Sese Seko alikuwa akilazimisha kila mwanamuziki mashuhuri kule kwao Kongo aweze kumtungia yeye nyimbo za kumsifu. Unaona? Na ukikataa ulikuwa unaingia kwa shida kubwa sana. Ikafanya waimbaji wengi waanze kumtungia Mobutu Sese Seko nyimbo za kumsifu. Ndio pale Franco anaimba Mobutu Sese Seko kumsifu. Hata saizi nimepata katika utafiti wangu nimepata habari kwamba Kongo Kabila saizi anashurutisha mpaka waimbaji wa Injili wafanye nini? Kupitia pesa umwimbie.
Wamwimbe.
Na wale wanaokataa wanaingia kwa shida kubwa, hata kama hata kuuawa unatishiwa, unaweza kuuawa kama wewe uko famous.
Naam.
Kwa hivyo lazima waimbaji wa Injili wajiadhari sana ya kwamba kile kipawa ambacho Mungu amekupatia na alitumia wimbo wako kuweza kukuinua wewe, ile ule wimbo ubadilishwe mpaka sasa wewe ufike kiasi cha kubadilika, uanze kutoka katika kuimbia kumsifu Mungu, uanze kusifu wanadamu.
Naam, tumekupata Dan.
Naam.
Kabla kuja kwa Askofu Ben, kitumbua kimeingia mchanga kama vile mwanahabari amehoji, je, ni kweli ulianza na roho umemaliza kwa mwili sawa na wimbo wako?
Ningetaka kusema hivi kwanza, na ningetaka kucorrect mchungaji, isipokuwa ni sina hiyo ati nguvu ya kumcorrect, ni baba yangu na mimi ni mshirika wa hiyo kanisa ya PCA, na pia nita correct ndugu yangu hapa.
Naam. Naam.
Kwanza wamesema eti kipawa cha muziki kimetumika kama ni soko, kama bidhaa.
Kama bidhaa
Na hapo nataka kusema kinagaubaga bila kuogopa, na ndio maana nikajileta na nimeitwa kwingi na hakuna mahali naogopanga kwenda.
mzima mzima.
Ni ukweli,
Kwamba
muziki ni bidhaa, is a product. Na wakati Mungu alikuwa anagawa vipawa, akagawia huyu akuwe ana akili mzuri sana ya kufanya hesabu. Alimfanya hivyo ikuwe ni bidhaa yake ya kujishibisha na akuwe anakula. Akapatia mwingine kipawa kizuri sana cha kuongea kama wewe, ili ukiongea hapa tunasikia tuko na mtangazaji mzuri, ili ulishe watoto wako na ukuwe mtu mzuri kwa ambaye hana shida.
Naam. Naam.
Akapatia mwingine kama Rudisha na Bolt, hiyo hali ya kukimbia sana, ili akuwe anapata pesa kupitia hiyo.
Naam.
Mtu wa kuniambia ati ile kipawa Mungu alinipatia nisipate pesa naye, na nyinyi zenu munapata pesa nazo, ananifinyilia. Kwa hiyo kwa sababu mimi Mungu alinipatia hiyo, ili sasa ukijishibisha na yako na mimi tukutane kwa soko.
Anakufinyilia.
Na sisi
Ngoja, si mulikuwa na wakati wenu, mulikuwa na wakati wenu.
hatujakataa kabisa.
Tutarudi kwenu.
Dakika kidogo tukienda pumziko, Ben.
Kwa hivyo hiyo lazima nikuwe na kulia kipawa changu. Na hizo CD hata nitauza, kwa sababu hata Biblia pale ninapata hiyo ufunuo, mimi nilinunua, sikupewa.
Hiyo Biblia yenyewe.
Biblia yenyewe.
Lakini
Haya, ngoja nimalize kitu ingine.
naam.
Mimi nimeokoka na sitarudi nyuma, na sijarudi nyuma, na hakuna mahali nilianza na roho ati saa hii nimemalizia na mwili.
Na hujarudi nyuma kulingana na wimbo wako.
For exercising my democratic right. Kama unasema ati nisivotie mtu, I mean nisisupport mtu, basi uniambie hata kuvote nisivote, kwa sababu wakati kuna mashindano ya kisiasa na iko God ordained kukuwe na democracy, Lazima kukuwe na mshindi na hakuna ati ile utakuwa hapo katikati.
Ni makosa.
Lazima usupport NASA kama ni Kenya ama usupport Jubilee. Kama tuko Amerika lazima usupport Republican ama Democrat, kama umeokoka ama hujaokoka.
Naam.
Kushy off kuisupport tena kuna ile hypocrisy.
Naam, Ben, umezungumza vizuri. Huoni kama wafuasi wako unawagawanya pande mbili? Manake wewe wale wanaopenda nyimbo zako wengine ni wanasa, wengine ni wa Jubilee. Wakisikia ukiimba Jubilee, bado watakupenda ama wataona umewaacha?
Ndio Lofty tukawa twamwambia
Hao wote tangu nilikuja 2011 na 2010 huko, unaona wamekuwa wanajua mimi ni mtu wa Jubilee.
Ehe. Naam. Asante. Shikilia hapo hapo. Tutachukua pumziko, tukirudi Askofu Timothy Njoya ama zungumza kabla tuende. Naona ni kama
Kwa sababu ningetaka asijilaumu.
Ehe.
Mimi sikumlaumu hata
Naam.
hatukumhukumu sisi, twatoa maoni yetu, yeah.
kidogo. Sijui anapigana na nini.
Sipigani, sipigani, nilikuwa tu na
No,
Kwa sababu watu
response.
nilisema hata wanyama
correct.
Ehe.
wana ujumbe ule wanapitisha wakiimba nyimbo, hata mtu na ninajua Miriam Makeba ndiye mwimbaji wangu wa kwanza kupendelea, na aliimba katika nyimbo za mapinduzi, za mabadiliko, na tukumafurahia sana.
Ehe. Naam. Naam.
Nyimbo lazima ziimbwe za kila aina.
Kwa hivyo hamjamlaumu, mmetoa tu maoni yenu.
Sina mlaumu. Kile nilisema ni kwamba tunaimba nyimbo ili tufutishe
Tushtue na tuvutie ujumbe.
na tupitishe ujumbe. Na ujumbe ule alipitisha si mbaya.
Askofu, naam.
Sasa na abadilisha, ukiwa ndiye alipitisha ujumbe wa kusifu Mungu. Sasa abadilishe yule ule ule ujumbe apitishe ili ujumbe amusifu mtu. Nasema hiyo ni biashara, sivyo?
Tuzuie hapo hapo.
Lakini
Na mimi silaumu biashara, mimi silaumu biashara.
Hapo kidogo tu. Naam. Naam.
mimi
Silaumu biashara. Hata kuna wachungaji wengine wanauza maombi.
Wanauza.
Na
Askofu Timothy Njoya, atuchukue pumziko kidogo, tunaambiwa muda wa awamu ya kwanza umeisha.
kile nasema.
Tutarudi tena tuendelee, usiende mbali mtazamaji, tutakuhusisha katika muda usiokuwa mrefu.
This is KTN News.